Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na kimbunga cha Sitrang nchini Bangladesh imeongezeka na kufikia 28 huku mamilioni ya watu wakikosa huduma ya umeme. Idadi hii imeongezeka baada ya wafanyakazi wa uokoaji wa Bangladesh kupata miili ya wafanyakazi wanne waliotoweka kwenye boti. Kimbunga cha Sitrang kilipiga Oktoba 24, 2022 huko katika maeneo ya kusini mwa Bangladesh, ambapo serikali imeeleza kuwa takriban nyumba 10,000 na mazao yaliyopo kwenye mashamba makubwa yakiharibiwa na kusababisha mfumuko wa bei ya vyakula. Kimbunga ni tishio katika eneo hilo, lakini wanasayansi wanasema huenda mabadiliko ya hali ya tabia nchi ikawa sababu ya kutokea mara kwa mara kwa dhoruba hizo. Kuna kimbunga kingine kilitokea mwaka 2016 ambapo watu watano walifariki dunia nchini Bangladesh na maelfu yao wakiachwa bila makazi ya kuishi. Kimbunga hicho kilikuja na upepo mkali pamoja na mvua kubwa zilizong'oa miti na baadhi ya nyumba kuporomoka huku bandari nyingi zikifungwa. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.